Kwa majina naitwa Kelvin Maduke, ni team captain wa timu ya Pamestro FC. Mchezo wa leo ulikuwa ni mchezo mzuri, tumefanya makosa, tumefungwa, tunajipanga na mchezo ujao. Mpira ni mchezo wa makosa. Tumefurahi kwa matokeo haya, tutajipanga kwa ajili ya mechi ijayo. Mechi ilikuwa ina ugumu. Kitu kikubwa ni mpira ni mchezo wa makosa. Tumefanya makosa, tumeadhibiwa. Wao wamefanya makosa, tumeshindwa kuwaadhibu. Kwa hiyo wao wametake advantage.
Kwa majina naitwa Allen Kaduma, ni kocha wa Pamestro FC.
Kocha, umepoteza kwa magoli 2-0. Unadhani timu yako ilikosea wapi?
Nadhani ni kwamba kuna nafasi ambazo tumezipata lakini tumeshindwa kuzitumia, lakini wenyewe wametuadhibu kutokana na makosa ambayo tumeenda kuyafanya. Kosa la kwanza tumeona pale mchezaji wangu amejifunga, namba 6 yangu imejifunga, kwa hiyo imekuwa yani wachezaji wote wakafanyaje, wakashuka chini. Na ukiangalia pia kuna baadhi ya wachezaji wamecheza hivyo japokuwa walikuwa wameumia, lakini tumelazimisha kucheza. Lakini nadhani makosa tumeyafanya leo, tutayarekebisha mechi ijayo, nadhani tutafanya vizuri zaidi.
Okay, unawaambia nini ambao wanawasupport kwenye mechi ambayo inakuja?
Kwa mechi inayokuja niombe tu waweze kufika tena uwanjani watuangalie, mambo mazuri yanakuja, kwa sababu mchezo huu umekuwa kama mchezo wetu wa kwanza toka timu imerudi. Kwa kipindi kirefu sana wachezaji tulikuwa hatujakutana muda mrefu. Kwa hiyo kwa sasa naamini kwamba tumekutana, tumeshafahamiana vizuri zaidi, mchezo unaokuja utakuwa mchezo mzuri na mchezo bora sana, na naamini tunaenda kupata matokeo kwa sababu katika ni mechi ya makundi. Kwa hiyo kama ya kwanza tumepoteza, bado tuna michezo mingine mitatu mbele. Kwa hiyo naamini Mungu akisaidia naweza tukapata ushindi.
Okay, mimi naitwa Evans Kabonyela, ni kocha mkuu wa Wonderland Football Club.
Mmeshinda leo kocha, unadhani udhaifu uliona wapi kwa timu pinzani ambayo ulicheza nayo siku ya leo?
Nadhani timu pinzani ina changamoto kwenye, niliweza kuwatawala kwenye eneo la kati, viungo na hata winga zao pia. Nadhani hazikuwa na hatari yoyote kwangu.
Okay, mchezo unaofuata sasa, wewe kama timu yako imepata matokeo haya, kwenye mchezo ambao unafuata unadhani kitu gani utakiongeza zaidi ili kuweza kumaintain kwa hichi ambacho umekipata siku ya leo?
Kitu special, mimi kama mwalimu nachukua yale makosa ambayo nimeona leo kwa upande wangu, naenda kuyafanyia kazi na kuongeza maandalizi yaliyo bora zaidi kwa ajili ya mchezo ujao.
Kwa majina naitwa Fredrick Mwinuka, ni kapteni wa timu ya Wonderland FC. Kutokana na mwendelezo wa matokeo yetu hayakubahatika kuwa mazuri sana, lakini haya ni mashindano mapya. Kitu kimoja ambacho kilikuwa kichwani mwangu ni kuwapatia spirit kwamba tusitoke kwenye mfumo aliyotuambia mwalimu, tufuate maelekezo ya mwalimu, tutulie, tusipanic. Nadhani hicho kimekuwa kitu kikubwa sana na silaha ya ushindi wa leo.
Okay, na wapinzani wako uliona wako bora sehemu gani na sehemu gani hawako bora kukasababisha nyinyi kupata matokeo?
Nadhani walikuwa bora sana, lakini nadhani tulijitahidi sana, nilijitahidi sana kuhamasisha timu yangu kuongeza ubora katika ulinzi. Walitengeneza nafasi nyingi, lakini tujitahidi kuclear. Siwezi kusema walikuwa na madhaifu sehemu, walikuwa bora sana, ila ubora wetu wa safu ya ulinzi nadhani leo na umakini na kusisitizana kumetusaidia, alhamdulillah.
Unajiandaaje kwenye mchezo ambao unafuata?
Kwanza tunamshukuru Mungu, kikubwa kilikuwa pointi 3. Huu ni mwanzo mzuri wa mashindano. Tumekuwa na mashindano mengi, tumekuwa tukianza mwanzo tunatokea mapema, lakini tunaamini huu ni mwanzo mzuri na tunaamini tunaenda kufanya vizuri katika mechi zijazo.